Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa huruma kubwa aliyoionyesha kwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maanake kuna Watanzania wangapi ambao wapo, lakini alinichagua mimi. Nafikiri ana huruma ya kupita kiasi.
Ndio.
Kwa kweli nasema sina cha kusema, namtegemea Mwenyezi Mungu ni mtetezi, basi na yeye Mwenyezi Mungu yuko na kheri na yeye amjalie nayo.
Ndio. Umefanya kazi kwa muda mrefu na Mheshimiwa Magufuli kipindi akiwa waziri, pengine hii ndio sababu ya wewe kuteuliwa kuwa mbunge, labda ule karibu wenu, ama kuna sababu nyingine ya msingi pengine?
Mipango ya Mungu ni mikubwa zaidi.
Ndio.
Magufuli ni mtu ambaye ni mtendaji, mchapakazi, mtu mwenye huruma iliyopita kiasi.
Ndio.
Sasa yote hayo nafikiri katika mawazo yake ndipo alifanya hayo, lakini nasema tuko pamoja na yeye, hatutamwangusha. Tukitoka hapa ni kwenda kufanya kazi ile aliyotuleta, na tunasema tunayoyaona Tanzania ni lazima tumshukuru Mungu kuwa tumeletewa rais ambaye ni mtendaji na tusimwangushe kwa hilo.
Ndio. Mheshimiwa, umefanya kazi muda mrefu bungeni, nadhani mwaka unaelekea kama mwaka sasa nadhani wa 20 huu nadhani. Pengine sasa labda na bunge hili bunge la 12 limejaa vijana wengi sana. Pengine mheshimiwa, unadhani itakuwa bunge la namna gani pengine?
Kwanza bahati nzuri mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya wabunge wanawake. Tutajaribu kuambia kama vijana watoto inabidi tuwasihi, tuwarekebishe. Maanake kijana ni kijana tu, hata kama matendo yake atakuwa ni ya ujana, kumwambia na kumuonya kama mtoto na kama sisi kama wazazi, kwa hili ni bunge lina heshima yake. Tumepata heshima hii ya wananchi, basi tuitumie vizuri na tusishinde kukaa Dodoma, twende tukafanye kazi huko vijijini.
Ndio. Na pengine kabla ya uteuzi huu ulikuwa labda una mawazo hayo, make pengine ulikuwa umeshachukua uamuzi wa kukaa tena labda nje ya siasa, nje ya ubunge, pengine hata labda hata uko na mawazo kabisa hii.
Nakushukuru sana. Sasa cha kusema, unajua nini, unanifanya nasikia huruma zaidi kwa yeye aliyenichagua mimi, maanake mpaka amenichagua mimi mwenyewe nimejisikia huruma ya kuzidi, kwa amenihurumia sana sana sana.
Ndio.
Hivyo naona hata cha kuongea sina, maanake naishiwa hata cha kuongea.
Ndio.
Naona niseme Mwenyezi Mungu amlinde, ampe afya njema ili aweze kuitendea haki Tanzania, na anaendelea kuifanyia haki Tanzania.